Tulikuwa hapa stesheni kushuhudia kikosi cha Azam FC kikianza safari kuelekea jijini Dodoma tayari kabisa kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Tuko hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC, Thabiti Zakaria Zaka Zakazi, kuzungumza naye nini maandalizi yao kuelekea kwenye huo mchezo, lakini mengi ambayo yanaihusu Azam FC utapata kuyasikia hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera yuko Fabian. Karibu tuungane na Zaka Zakazi. Zaka.
Naam.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, mimi niko salama. Azam tuko salama. Azam wale pale wanaondoka.
Dodoma.
Ah.
Ngapi leo?
Mimi sihesabu, nafunga tu.
Au hesabu?
Sihesabu. Of course ni 18 leo. Ah.
Sawa, tuambie maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo wenu mwingine tena. Jana mmetoka kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza, mmeondoka na ushindi na kwenda kwenye hatua ya 16 bora kwenye kombe la CRDB. Sasa hivi mnakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu. Mipango ikoje, lakini pia wachezaji hali yao kuelekea kwenye huo mchezo?
Kwanza tushukuru kwa kupita kwenye mchezo mgumu jana. Sajabu sisi ndo tumecheza na timu ngumu kuliko zote katika timu za ligi kuu, hasa zile timu za kwenye mashindano haya.
mashindano haya,
Mbeya Kwanza timu nzuri sana, cheza mpira mzuri, wametupa mechi ya maana sana. Alhamdulillah tumevuka. Msimu uliopita tutoka hatua kama hii na timu ya Mbeya hivi hivi, kama Mbeya hivi hivi. Na bahati mbaya katika mfanano wa scenarios tulitoka kutoa mechi mbili sare mfululizo. Tulitoka sare, of course kwa mechi tatu. Tulitoka sare na Coastal Union, tukatoka sare na Simba na Namungo. Alafu ndio tukakutana na wale Mbeya. Safari hii kidogo zimekuwa mechi mbili. Lakini ndio maana labda ndio maana tumeshinda, ndio maana tumeshinda. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu lakini tumevuka, tunashukuru. So tunarudi kwenye ligi, tunakwenda Dodoma. Dodoma ni sehemu ambayo tumekuwa tukienda mara nyingi, ni sehemu ambayo tumeizoea sana. Ni sehemu ambayo tulipandia daraja. Unajua uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio tuliopandia daraja siku kwenda ligi kuu. Kwa tunapokwenda pale huwa tunakwenda nyumbani. Dodoma Jiji timu nzuri sana, sasa hivi inacheza mpira mzuri. Matarajio ni kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Inshallah tutajitahidi tushinde mchezo.
Hali ya wachezaji kwa ujumla, na bila shaka wachezaji wote ambao wapo kwenye kikosi cha Azam wameianza safari au kuna wengine ambao watakosa huo mchezo?
Tumeondoka na wachezaji 27. Kikosi chetu kina wachezaji 27. Waliobaki katika wale tulionao hawatosafiri na timu. Yahya Zaid, Sadun Nasor, Manyama, Charles Edward, hawa ni majeruhi. Abdul Suleiman Sopu ni majeruhi. Kwa hawa wanaendelea kujiuguza, wakati hawa wengine wakiwa pembeni ya timu wakipona watarudi kuungana na wenzao. Kwa hiyo kwa safari hii hawatakuwepo.
Haujamtaja Faisal kwa sababu adhabu yake ameimaliza, ambayo alipata red card kwenye mchezo wenu dhidi ya Pamba, na kulikuwa na maswali mengi sana, pengine anaweza kukosa huu mchezo na mchezo mwingine wa derby, lakini ishapata ufafanuzi kwamba atakuwepo kwenye mchezo huu. Hatujamuona pia hapa, lakini Fei akiingia, wamewahi kuingia.
Fei tangu asubuhi yuko hapa, anaitaka sana hii mechi. Unajua Baada ya kadi nyekundu alikosa hizi mechi mbili, zimemuuma sana.
Anaitaka sana mechi.
Kwa hiyo mapema sana kadamka, yani kaja mapema sana kwa ajili ya safari, kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo yupo kwenye kikosi Yeah, yupo tayari.
tayari. Umezungumza ugumu wa nyinyi kwenda kucheza na timu kama Dodoma Jiji, na bila shaka ukiangalia na historia yenu michezo miwili ya ligi kuu mmetoka kupata sare zote ugenini. Mnakwenda kwa tahadhari gani basi kuhakikisha kwamba mnaenda kushinda mchezo huu?
Sisi kama timu kubwa kulinganisha na Dodoma, tutakapoingia kwenye mechi kama hii, tunakwenda kutaka kushinda, sio kuwa na tahadhari. Unajua kuwa tahadhari ni kwamba unaingia usifungwe.
Huwezi kuingia?
Sisi hatuwezi kuingia tusifungwe. Sisi tunaingia kushinda. Kama hatujashinda ni imetokea uwanjani. Lakini haiwezi kuwa sisi tunakwenda uwanjani tunakwenda kwa tahadhari kweli kweli kwamba Dodoma, hapana. Sisi tunakwenda mule kama timu kubwa. Nyinyi waandishi mnajua sisi timu kubwa tunakwenda kwenye ile mechi. Mashabiki wanajua. Kwa hiyo hatuendi kwa ajili ya tahadhari nyingi.
Licha ya kwamba mnakwenda kucheza na Dodoma, lakini mawazo mengi watu wanayafikiria kuhusiana na mchezo wenu wa derby ambapo mnakwenda kukutana na Yanga na nyinyi mtakuwa wenyeji. Unaweza ukauzungumzia mchezo huu kabla ya kuelekea kule Dodoma?
Kwa kweli sina taarifa yoyote ya mchezo huu. Yaani sina cha kuzungumza kwenye mchezo kwa sababu sina taarifa zozote.
Hauna taarifa?
Yaani taarifa za kuzungumza, yaani vitu vya kukupa wewe Ili uone nimesema kitu. Kwa sababu huo mchezo kwetu sisi bado hatujaanza kuuzungumza, hatujaanza kuuwaza, hatujaanza kuuandaa. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho naweza nikasema. Zaidi tu ya kwamba tarehe ya mchezo naijua, uwanja wa mchezo naujua basi.
Na ugumu wa mchezo.
Au yeah, sio kitu obvious. Hicho sio kitu kipi cha kusema kwamba unajua tarehe ya mchezo inabadilika kila mechi, sio? Muda, uwanja nini, lakini ugumu uko pale pale tu. Hiyo ni kitu ambacho kipo kila siku. Wala sio kitu kipya. So sina kitu ambacho naweza nikazungumza kwenye mchezo huu. Acha tumalize kwanza mechi ya Dodoma, tutakuwa na mengi ya kusema kwenye hii mechi.
Ilikuwaje Zaka mkabadilisha kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuleta kwenye uwanja wenu wa
No, ilikuwa sio sisi exactly. Sisi tulishachagua mechi hii itachezewa Mkapa tangu msimu uliopita. Yaani kabla msimu haujaanza, tukachagua mechi zetu tutacheza Mkapa. Lakini hapo katikati pakatoka taarifa kwamba serikali imesema uwanja wa Mkapa utafungwa kwa ajili ya ukarabati. Sasa kama umefungwa uwanja unafungwa unafanyaje?
Na nyinyi mna uwanja wenu.
Na sisi tuna uwanja wetu, basi turudi nyumbani. Lakini tupate ufafanuzi kutoka serikalini. Mimi binafsi nimeongea na Msigwa, amesema of course uwanja utakuja kufungwa kwa ajili ya ukarabati, lakini sio sasa. Hadi mechi inachezwa ukarabati utakuwa bado hujaanza. Kwa hiyo wala hakuna shida. So mechi iko Mkapa.
Kwa hivyo mmeamua tu wenyewe kwamba mpeleke
Mechi iko Mkapa.
Mkapa.
Iko Mkapa. Ilikuwa tunahama kwa sababu hiyo. Kwa sababu uwanja ulikuwa unafungwa, lakini haufungwi tena. Kwa hiyo mechi iko Mkapa. Yeah.
Una neno gani sasa la kuzungumza na mashabiki wa Azam FC ambao pengine wametangulia kwenda Dodoma au ambao watakwenda Dodoma kwa ajili ya kuwa support kwenye mchezo wenu?
Dodoma, nimesema hapa kwamba ni sehemu ambayo sisi tulipandia daraja. Hilo tu likatufanya tupate mashabiki tangu wakati huo. Na tuna mashabiki wengi Dodoma, na hivi tunavyoongea wapo wanaotusubiri pale station tukapofika. Lakini tunawaomba waendelee kuhamasishana kuelekea kwenye mchezo. Siku ya mechi tuwe wengi, tuweze kutafuta ushindi pamoja. Ushindi sio tu wa wachezaji. Ushindi unatafutwa na wote, wachezaji, viongozi, mashabiki na kila mmoja. So wao wacheze nafasi yao majukwani, tuweze kushinda siku hiyo.
Tutawafurahisha.
Ya, wao kwa pamoja na wachezaji ndio watakaoleta ushindi. Yaani sio tu wakae kusubiri wachezaji wawafurahishe. Wao wana nafasi kubwa sana kufurahi pamoja na wachezaji. Unamwona mchezaji akifunga goli, si washabiki wanafurahi? Wewe unafikiri mchezaji afurahi? Anafurahi na yeye. Kwa hiyo shabiki anayekuwa jukwani na mchezaji anayekuwa uwanjani kwa pamoja watafute ushindi. Waanze kushangilia wao na mashabiki wengine ambao hawajafika uwanjani.
Kila la heri Zaka, nashukuru sana.
Asante sana.
Simba!